Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu. Mtoto kama tunavyojua, mtu akipata tatizo analiwazwa, bwana pole, ndio mipango ya Mungu, vumilia, ndio Waislamu tulivyo. Na hata wasiokuwa Waislamu, watu wote wanamjua Mungu. Sasa mtu hana kizazi, na tunavyojua mke na mume, anayetaka zaidi apatikane mtoto kwa haraka ni mwanamke. Maana mwanamke akishapata mtoto ameweka ngome, ni ngao yake ile, hasa mtoto awe wa kiume, maana kasumba hii, mtoto wa kiume, maana mtoto wa kike aonekana kama vitu tutalizungumza pia ile. Kwa hiyo inapokuwa mtoto wa kike ameshachukua miaka 2, miaka 3, miaka labda imekwenda, tunajua kila kitu kina wakati wake. Sio kwamba wewe ukiingia tu basi utapata mtoto. Maana kuna mpaka madaktari bingwa ambao wanawatibu watu, tena watu wamezunguka, lakini wakienda kwa madaktari hao kweli uzazi unapatikana, lakini wao wenyewe hawana watoto na ufundi wao, lakini hawana watoto. Na huo sio kama wao nao ndo wanaweza kufanya hivyo, ni mipango ya Allah tu. Maana wao wenyewe pia wangekuwa nao, wewe umfanyie mwenzako apate mtoto, wewe usipate. Hii ni kuonyesha kwamba ni Allah tu anaweka taufiki yake, lakini hawana uhodari huo. Sasa mkenda mkipima, ukimwona mwenzako ametibiwa, yani kwamba labda hana kizazi, basi usimdhalilishe, kaa naye vizuri, umliwaze, mliwaze, maana huyo anataka kuliwazwa. Mke wangu, hii ndio mipango ya Mungu. Mungu anafanya anavyotaka. Ana uridu anta turidu wa ana uridu wallahu yafalu ma yuridu. Mimi nataka na wewe wataka, lakini Allah anafanya anavyotaka. Mimi siwezi kufanya ninavyotaka, wala wewe huwezi kufanya unavyotaka. Kama ingekuwa mimi naweza au wewe waweza, basi tungekuwa na mtoto, lakini hatuna watoto. Kwa hiyo ni Allah ndiye anayefanya hivyo. Kwa hiyo tumwachie Allah. Sisi tunajua kwamba Allah yupo, Allah ana huruma, na kila anachokifanya yeye ni khabirun alim, ni mjuzi mno na ana hekima kubwa mno. Kwa hiyo yeye ndiye anayejua. Kwa hiyo vumilia mke wangu, tutafika. Mimi sitokuacha wala sitokudhalilisha. Unampa moyo, unamliwaza mwenzako, anajisikia raha. Wallahi, siku isiyokuwa na jina, huyo mwenyewe atakuja kuambia mume wangu oa. Jinsi yani mabadiliko hakuna. Nimeshakwenda kupima kwamba yeye ambiwa hana kizazi, wewe iwe ni hivyo. Yeye mwenyewe, kwani si ametokea Nabiiullah Ibrahim alayhi salam na Bibi Sara, ha? Wamekaa mpaka Sara na miaka 70, 70 sana hawajapata mtoto, lakini kulikuwa kuna Hajira. Huyu Sara mwenyewe akamwambia, bwana wewe ushakuwa mtu mzima, hebu fanya mambo kwa huyu, huenda Allah akaleta kheri ukapata mtoto akakusaidia kwenye utu uzima wako. Akafanya kweli, akapatikana mtoto. Lakini baadaye huyu huyu Sara akaja akafanyaje tena? Alikuja naye akazaa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha' biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Huyo ndio Allah. Huyo ndio Allah, mliwaze mwenzio. Lakini migogoro mingi inatokea katika manyumba kwa swala la uzazi. Mtu imani inapotea, mwenzake amepimwa ndio ana matatizo hayo, hakuyataka, ni Allah. Basi inakuwa ni tabu, atamlaumu, Atasema haya na yale mpaka mtoto wa watu hana raha. Tusifanye namna hiyo. Na wengine nao tatizo linakuja pia hapo kwenye uzazi, lakini uzazi mtu azaa watoto wa kike tu. Angalia mtihani huu kwamba kwa nini wazaa mtoto wa kike tu? Akichukua ujauzito tena amfanyia haraka haraka, labda atakuja wa kiume. Huyu hajatembea vizuri, kambandika mwingine, akija ni mchetu. Wadigo anasema mchetu, yani wa kike. Aya, na basi ngoja nifanye haraka haraka, kabla akipiga wa kike, akifanya hivi wa kike, ugomvi waanza, migogoro yaanza. Ma akthara albuyuti wal usari allati hudimat arkanuha wataqawadat wanfasamat uraha bisababi alaqmi au injabi albanat. Nyumba nyingi zimekuwa na migogoro mingi, zikaja mpaka watu wakaachana, hakuna sababu. Sababu ni ugumba na utasa na kuzaa watoto wa kike. Famina rijali man yarghabu fi injabi dhukuri lalbanati, kuna wanaume ambao wataka watoto wa kiume sio watoto wa kike. Lakini yeye ukimuuliza umezaliwa na nani, hasemi mmezaliwa na wa kiume. Aliyekubebea mimba wewe ni mwanamke. Miezi 9 tabu anapata. Leo mtu anakuja kuwa mjeuri na kukosa heshima na adabu, eti hataki watoto wa kike, wakati yeye mwenyewe kabebwa miezi 9 ndani ya tumbo la mwanamke, sio mwanaume, mwanamke. Wahnan ala wahn, kurhan ala kurh, mashaka. Mtu wa watu ilikuwa ala samaki, samaki hali tena, alikuwa ala kunde, kunde hazitaki, alikuwa kazi yake kutapika. Na wengine wanawekewa si bed rest sijui, Mtu yuko kaekewa madripu kwa sababu ya ujauzito pengine ujauzito wako wewe unayesema maneno haya kwamba sitaki watoto wa kike, nitaka watoto wa kiume. Mtihani kweli kweli. Hii pataka imani hapa. Sio kuna nini kwamba kuna wenzako hawana watoto kabisa, wamehangaika mashariki na magharibi, na wengine imethibitika kabisa kwamba wao ni tasa. Wewe Allah anakupa mtoto wa kike, wasema kwamba humtaki, wataka mtoto wa kiume. Kwanza wewe huna shukurani, wewe huna shukurani kabisa. Mtu gani wewe? Dini yako dini gani wewe? Kuna Muislamu wa hivyo kweli? Subhanallah. Kwa hiyo wako wanaume ambao wataka watoto wa kike tu, watoto wa kiume tu, wa kike hawataki. Faidha ma razaqahu Allahu biuntha kana ka ahli aljahiliya alladhina wasafahum Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabi faqal wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Wapo watu wakipewa watoto wa kike hao wakasirika kweli kweli. Iko aya nyingine pia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Hii yani mtu anakuwa kama wale majahili waliopita huko ambao Allah amewasifu akawazungumzia katika Qur'an. Naam, waqad ishtaharat hawadithu at-talaq wal-infisal wa inhiyari arkani al-usar bisabab injab al-banat ila al-hadd alladhi yakadu yakunu fi kulli buq'a min bilad al-muslimin wa ka'anna az-zawja qad nasa aw jahila, qad nasiya aw jahila wa 'arada ma qaddarahu Allahu lahu wa ma a'tahu iyyah. Yaqulu Allahu jalla wa ala lillahi mulku as-samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Naam, kalamu Allah. Qad ishtahara, imetangaa na imeenea, yani mpaka watu wamezoea kwamba hunaka hawadith, kuna matukio ya talaka, matukio ya talaka, watu kuachana, nyumba kusambaratika, familia kusambaratika. Sababu ni nini?
Sababu ni mwanamke kuzaa watoto wa kike, ila alhaddi alladhi yakunu yakadu yakunu fi kulli buqa min biladi almuslimin. Yani hali hii, yani mpaka inakuwa haikosekani katika sehemu zote za Waislamu, maeneo yote ya Waislamu mambo haya yapo. Na mtihani kweli kweli, eti kisa ni mtoto wa kike, na ndo watoto wenye huruma. Wallahi tena ukiangalia sana, ukifanya tathmini, ukifanya utafiti, watoto wa kiume na watoto wa kike ni wapi wenye huruma sana kwa wazazi wao na wanaowapatiliza wazazi wao? Ni watoto wa kike. Midume mingapi mitoto ya kiume imekamatwa na wake zao, hawashughulikii wazazi wao. Limeoa huko, limekamatwa, limependa, mpaka mzazi wake akienda kwake nyumbani pia amwambia mama, hapa usilale, hata taksi nitakukodia, lakini ukalale kwenu. Maana mke amwambia usilale hapa. Matenge apewa yale mke ambayo ameshayafua, ameyavaa akayafua, lakini akitaka kumnunulia mzazi wake matenge yani mapya, anazuiwa na mke, hampatilizi mzazi wake. Lakini watoto wa kike hakuna hivyo, hakuna hivyo. Watoto wa kike wana huruma sana, wana huruma sana. Twayaona mijamaa ya kiume imeondoka, jingine limekwenda huko sijui Mtwara huko, wengine wala ana habari, hela anapata, kazi yake ni yeye ni wasichana tu. Lakini mtoto wa kike wallahi kidogo anachokipata labda awe hana, lakini kwa hilo bwana, watoto wa kike wametushinda. Na naona labda ndio maana Allah pia akawaanza kuwataja wao mbele, yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka watoto wa kike, maana wana huruma zaidi kuliko wa kiume. Na kweli watoto wa kike wana huruma zaidi kuliko wa kiume. Wewe unapewa watoto wa kiume, watoto wa kike wewe ukiwalea watoto wa kike, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayelea watoto wa kike labda wawili amepewa mpaka mmoja, mpaka akamfundisha dini vizuri, mpaka akamuozesha, huna malipo zaidi ya pepo. Wewe wataka nini? Wana ubora wao hawa. Ni kazi sana kuwalea kwa kweli. Kumlea mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kumlea mtoto wa kiume wa kiume wa kike ni kazi nzito, lakini malipo yake ni makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Africa TV, wewe ambaye Allah amekupa mtihani, labda mke wako hana kizazi, wengine vizazi vyao vyachelewa, fanya subira, lakini wengine umekwenda ukahakikisha kabisa kwamba huyu Allah amemuumba ni tasa, basi mliwaze, isiwe ni sababu ya kufanyaje, ya kuleta ugomvi. Na wale ambao nao wataka watoto wa kike tu, wa kiume tu, waelewe haya maneno ya Allah jalla waala. Anasema lillahi mulku samawati wal ardh, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yashau, anaumba anavyotaka, au anaumba anachokitaka, au anaumba anavyotaka. Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka watoto wa kike. Kila akizaa ni wa kike tu, kila akizaa ni Allah huyu Wahhab, anayetoa bure, hukuomba rushwa, hukutoa hela wala nini, anakupa wewe watoto wa kike. Yeye mwenyewe ndo anavyotaka akupe watoto wa kike, ana maana yake, ana hikma zake. Alafu huyu huyu wayahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume, wa kiume tu. Huyu anamtakaye wa kwanza huyu ampa wa kike tu, na mwingine naye ampa wa kiume tu. Alafu au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au anamchangia, anamchanganyia anayemtaka, anamchanganyia watoto wa kiume wa kike, wa kike wa kiume. Allah ndivyo anavyofanya. Alafu wayajalu man yashau aqima, na anamjalia au anamfanya mtakaye, anamfanya kuwa yeye ni mgumba, kuwa ni tasa, hazai kabisa, hazai wa kiume wala hazai wa kike. Innahu alimun qadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya haya anajua zaidi na ni mwenye uwezo. Naam, huyo ni Allah jalla waala. Kwa hiyo kaannahu idha razaqahu raziqu biuntha ghaba aqluhu wa marida qalbuhu fa'ama amma aradahu Allahu wa qaddara thumma yulqi bitab'atin dhalika ala zawjatihi. Subhanallah, mtu Kaannahu, yani kana kwamba akiruzukiwa na Mwenyezi Mungu au na Allah mtoto wa kike, kana kwamba yani ghaba akluhu, akili yake inakuwa imeruka, yani anakuwa kama vile anapata yani umwehu wa ghafla, yani vichaa vile vya vipindi, yani kwa sababu eti kazaliwa mtoto wa kike. Wa maridha qalbuhu, moyo wake wawa ni mgonjwa kabisa jitu. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira, ajificha ficha watu wasimuone kwa habari aliyopewa kwamba amezaliwa mtoto wa kike. Basi jitu lajificha ficha kabisa, laona aibu eti. Ayumsikuhu ala hunin, akae naye hivyo hivyo na udhalili. Am yadusuhu fi turab, au amchimbie shimo amfukie. Ala saa ma yahkumun, haya ni mambo mabaya kabisa, msifanye namna hiyo. Kwa hiyo mtu anakuwa kama vile anakuwa ni kipofu, haoni, hamuoni Allah, haoni kadari za Allah, alafu matatizo yote haya amtupia mkewe. Ala saa ma yahkumun. Jamani, sivyo. Huyo mke siye anayeumba. Mke ni shamba, wewe ndio mwenye mbegu unakuja kupanda. Tutakuja kuzungumza vizuri zaidi katika kipindi kijacho, ni shamba vipi. Insha Allah, fuatilia vipindi vyetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astawdiukumullah.